We are expecting.
Now, residents of and parents of Kapsamiche in Keiyo South, Elgeyo Marakwet County have protested over alleged grabbing of land belonging to three primary public schools in the area. They claimed that Kapsamich Primary, Koptega Primary and Kamngetik Primary Schools title deeds were now in the hands of a prominent private developer. The parents and locals say the lands were initially donated to the school by former Minister Nicholas Biwott in 1981 and were intended to facilitate the school's expansion.
Amenyanyasa mashule wa Koptega na Kapsamich na Kamwetik. Ni mashanga kubwa.
Tumefanya hii kesi kwa miaka 42 na saa hii president, hii kesi ifike kwa deski yako, usikie malilio yetu.
Mwenye alichukua shamba hatujui kwa nini ametupatia kwa kotini kusema tuame. So kwa hivyo sisi tunataka ukweli ipatikane.
Tuseme ukweli, corruption imekuwa kubwa katika Eldoret. Atusaidie, sisi ni wanyonge.
Tunalilia serikali atusaidie kwa hii shamba kuliko mwenye shamba akuje kuchukua shamba ya shule tena.
That story takes us to a fast commercial break right here on Weekend at 1. Don't go too far. We'll be back with much more.